Tofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Pombe wewe.
Eh?
Tena umekunywa pombe chafu wewe.
Ah, mimi sijanywa pombe.
Mbona nasikia harufu ya pombe hii sasa hivi?
Nimekula mayai tu, Melissa. Mimi nimekula mayai tu.
Mayai inanukia gongo kabisa hiyo gongo wewe.
Kama Waswahili ndo mnapendaga hivi, ndo uniambie bwana, sisi Waswahili tunapendaga hivi. We Masai kama umezoea mapenzi yenu ya kiwapi wapi?
Kwanza nafurahishwa na maendeleo ya kidonda chako.
Ndio.
Kwa sasa hivi kidogo naona inaendelea vizuri sana.
Ya, ni kweli nashukuru. Nashukuru sana.
Lakini cha msingi ambacho nataka niendelee kukuasa ni kwamba unakumbuka yale maneno tuliyoyaongea?
Ya, nakumbuka baadhi ambapo ulizungumza ukasema ya kwamba nisitumie hivi aina yoyote ya kimiminika chenye kileo na nisitumie tena sigara na nifanye mazoezi.
Yeah. So dakta kabisa. Kitu ambacho ni cha msingi sana na mimi sitakiacha kwa sababu ninakupenda.
Ndio, nashukuru sana.
Na huwa napenda mgonjwa wangu yoyote yule ambaye nimemfanyia procedure ya aina yoyote niendelee kumwangalia, kwa sababu nitajihisi mwenye furaha sana endapo nitaona afya yako inazidi kuimarika.
Sawa kabisa.
Na nitaendelea kukukataza, kukuzuia na kuendelea kukuhimiza.
Sawa.
Vileo ni hatari kwa maisha yako.
Sawa, nimekuelewa.
Sigara ni hatari kwa maisha yako.
Kwani kitu hasa ulichomkosea Benjamin nini?
Bana, yani hata sijuagi kwa sababu ndio kitu ambayo ananipa mawazo mpaka sasa hivi. Unaelewa? Yani tu inashangaa tu mtu tu amekasirika mara sijui inakuwaje, yani
Mimi na wasiwasi kuna kitu umemfanyia wewe. Kuna kitu umemfanyia. Mtu hawezi kukasirika tu hivi eti unaniambia amekuja na kukasirika na kuondoka.
Hamna.
Ah, kasirike na.
Hamna. Mimi mwenyewe nimekuja kushangaa kwa sababu yule Benja mambo mengi sana huwaga tunaambianaga mimi na yeye kwamba tunashauriana bwana, twende huku twende kule, tufanye hichi tufanye hii, mpaka nataka kufanya naye biashara ya kuuza ng'ombe na yeye namwambia basi utakuelekeza, umeona? Lakini nashangaa tu ghafla binifu amekuja amekuwa hata haelewekagi. Nikasema basi kwa sababu ni yeye na kwa mtu wa namna hiyo, natafuta sasa njia ya kwenda hata kusema ili tuseme naye tujue kwamba shida ni nini. Unajua? Sijui. Mimi hata sijui.
Sasa kwa hiyo mtafanyaje hapa?
Natafuta yani namna hata kusema kwamba na nikutane naye nizungumze naye tujue shida iko wapi. Unaona? Yeah. Basi kuna kitu kama namna hiyo. Yaani sielewi hata hapo. Imekuwa matatizo sana. Unajua tumemsaidia mambo mengi sana ndugu yangu. Sasa nikiona kama hata yeye mwenyewe anakuwa haiko katika hali ya kawaida, mimi mwenyewe moyo wangu naumia.
Mazoezi ni kitu cha msingi, lakini pia inaonyesha hata nani zako, kwa sababu nimepata ripoti kwamba kinga nazo zinazidi kupanda.
Ya, nashukuru.
Kinga zinazidi kupanda, kwa hiyo ikija kufika nafikiri ndani ya miezi mitatu ambayo inakuja sasa inaweza ikafikia kiwango ambacho utaruhusiwa sasa kuchanganyikana na watu wengine.
Da. Nina furaha sana na nakushukuru sana. Kila siku nimekuwa nikikwambia kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu. Mungu akubariki sana. Nashukuru.
Nakushukuru pia.
Kushukuru wewe, mshukuru mke wangu Dr. Sandra. Yaani bila yeye singekufahamu.
Usijali.
Lakini yote na yote naweza nikasema ya kwamba Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Thank you.
Naomba nisikushike mkono.
Na saa unajua tena nishazoea.
Usije ukasahau na uko nje.
Ya huko nje sasa usema sasa kwa sababu ni mtu ambaye wewe umenisaidia, najua huwezi kuniletea madhara.
Na mimi nakataa kwa sababu mpaka sasa hivi hapa kuna watu ambao nimetoka hapa kusalimiana nao.
Okay, sawa sawa kabisa.
Nakushukuru sana kaka.
Asante, nashukuru sana, Mungu akubariki baba.
Haya.
Sasa yani unataka wewe utaenda kuongea naye au mimi niende nikaongee naye? Kwa sababu kama amekukasirikia ameondoka, atakubali kuongea na wewe?
Sasa mimi si ndo maana nikasema ya mbele yako kwanza, kama inawezekana hata wewe ukaongea naye sio mbaya. Tukajua kwamba shida iko wapi, tatizo ni nini.
Kwa mimi nikaongee naye.
Hamna tatizo, wewe unaongea naye tu.
Kwa nothing is wrong.
Eh?
Nakwambia nikaongee naye, nothing is wrong.
She, ndo nini? Na uliza ndo nini?
Yaani sasa nielezeje? Yaani kutakuwa hakuna tatizo nikiongea naye.
Ah, nice is wrong eh? Hamna shida. Eh. Nice is wrong. Sawa. Ila mke wangu wewe una machachari sana unajua. Tukianza kuongea maneno yetu ya Kiswahili na kwenda unaingiza Kiingereza yako ndani yake. Ndio shida yako hiyo.
So
Sasa mimi kidogo unaniachaga achaga. So niungeunge hapa siku nikija nikiongea na mtu Kiingereza mahali ije kutukanisha. Wale nataka nikimbizwe mimi.
sio Kiingereza wewe, Kiingereza.
Eh, yo losema.
Why?
Kwa hiyo hata ukiongea naye sio mbaya. Ashe.
Kiukweli nashukuru sana mdogo wangu kumchukua na kufanya kazi hapa, lakini hakuja kutokea tatizo lolote kwake.
Kwa kweli siwezi kumsingizia Maombi. Yuko vizuri, anafanya kazi zake vizuri. Yaani nashukuru sana kwa kweli.
Sawa, ila mimi nadhani kama chochote kitakuwa kinatokea kwake, tafadhali usisite kunieleza, sababu mimi ndo ndugu yake wa pekee anayemtegemea.
Usiseme wewe ndo ndugu yake wa pekee. Hata mimi pia ni ndugu yake. Maana naishi naye vizuri, ana heshima, anafanya kazi vizuri, hivyo yani.
Nashukuru kusikia hivyo, ila haujakuona dalili zozote labda kwake?
Dalili labda za nini? Yaani mimi naona yuko sawa.
Oh. Sawa, ila mimi naomba sana umkee sana mdogo wangu, na ni mfanisi mzuri tu wa kazi.
Usijali, mimi naishi naye kama ndugu yangu. Alafu kizuri zaidi, kazini anakuja mapema, anafanya kazi zake vizuri, muda ukiisha anaondoka, sijawahi kugombana naye, hajawahi kunikwaza.
Kweli yule ni mfanisi mzuri sana wa kazi, sababu hata nyumbani namuonaga.
Kwani kuna tatizo gani? Mbona yani unang'ang'ania yuko sawa, hajawahi kupata tatizo lolote? Yaani kuna nini labda?
Hakuna tatizo lolote, ila nadhani unajua watoto wa siku hizi huwa wakati mwingine wanabadilika. Kwa hiyo ndio maana nikaja kujua, nitaka kujua kwamba amebadilika au anaendelea vile vile na shughuli zake.
Yuko vizuri kiukweli. Lakini kama labda kuna kitu unaweza ukaniambia nikajua, kwa sababu mimi ndo nakuwepo naye muda mwingi.
Hapana, hakuna tatizo lolote zaidi ya hilo tu, kutaka kujua hali yake na maendeleo yake basi.
Kweli?
Ndio.
Basi nashukuru, kiukweli uko poa.
Haya, mimi nashukuru.
Sandra,
Ndio.
nimekuita ili nikupe taarifa za ripoti yako kuwa tayari. Ninamaanisha ripoti ambayo ulifanya operation. Kama kawaida, unabidi uipate. Na nilipenda nikupe ripoti hiyo mimi mwenyewe ama nikupe taarifa mimi mwenyewe. Na tukishamaliza hapa itabidi upite pale kwenye ofisi ya nani Masijara kuweza kupata. Sawa? Kwa hiyo hii inaonyesha kuwa afya yako ni njema sasa.
Karibu sana kwenye kazi yangu bwana. Nimejiegesha hapa kidogo.
Hapo poa. Yaani wenzetu wanasema fresh. Utapiga pesa hapa.
Nashukuru bwana.
Sema kikubwa ni Ongeza baadhi ya vitu vya kisasa kama wenzetu ambavyo wanavifanya. Utapiga hela.
Sawa sawa.
Yes,
Napambana, tunasema hakuna kulala.
umeona eh?
Mwanzo mwisho mpaka kitaeleweka.
Sasa hivi kaka.
Sana mambo.
Poa. Karibu Bibi Lulu Fast Food na hii hapa ndo menu yetu.
Oh.
Karibu.
Bwana Benja, karibu bwana, jisikie huko nyumbani.
Mm.
Hapa kuna kila kitu unachojisikia kula.
Mm. Na ni kweli hata mimi naona. Ah, asante, ndakuita ngoja nisome kwanza.
Sawa, karibu.
Haya. Hebu niambie. Huyu mtoto wa wapi?
Benja bana, Benja una matatizo wewe, yani kila siku una matatizo Benja.
Unajua Spencer, hapo umeleta sehemu sahihi. Unajua mimi nataka mke. Eh? Natafuta mke rafiki yangu. Mtoto wa wapi huyu? Mtoto kasimama.
Huyu ni msichana wa kazi hapa kwangu.
Eh?
Kiujumla yuko poa.
Wacha we.
Ila unahitaji wa kazi gani sasa Benja?
Ah, ndugu yangu wewe una mke. Mimi sina mke. Njia ya kutafuta mke, mke waga haji ghafla bin vu. Unakutana naye kama hivi. Mtoto kasimama, ona macho yake. Kama kachongwa. Hapa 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 sikuache hapa.
Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba unataka upunguze wafanyakazi wangu, sio?
Eh? Eh? Ah, sina maana hiyo. Nataka kuchukua jiko.
Tayari?
Yeah, uko sawa.
Oh, mchele tuchukue kilo 7.
Ndio.
7. Alafu nyama ng'ombe hapo tuchukue kilo 3.
3.
3. Na mafuta lita 10.
Si atakuwa mengi sana hayo?
Si akibaki yanatumika hata kesho.
Hapo sawa.
Alafu hapo nyanya hamna. Nyanya, vitunguu, viungo vyote nahisi itatosha.
Unasikia Shem? Tumeongea mambo mengi sana. But I don't want to beat around the bush. Nachotaka ukijua kuna kitu gani kinachoendelea kati ya wewe na mume wangu.
Sikiliza nikwambie kitu Shem. Hakuna kitu kibaya katika maisha kama kuchukiwa na mtu. Tena bila sababu ambayo yenye kueleweka. Mume wako amenikataza nisiongee na wewe. Yaani ule ukaribu wetu mimi na wewe hataki kabisa. Na ameniambia yuko radhi kugombana mimi kwa sababu mimi naongea na wewe. Nikasema basi hakuna neno, wacha mimi nijiweke pembeni tu kwa sababu mwisho wa siku wewe ni mke wa mtu, yule ni mume wako. Mimi nitaonekana ni mchonganishi. Nikakaa zangu kimya, nijitoe pembeni, sitaki hata kuongea na wewe.
Shem, una hakika kweli amekwambia kwamba usiongee na mimi?
Hilo jambo ninalokuambia, mimi amenifuata live kuja kunifokea. Sasa unafikiria hata ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Naenda mbele na kurudi nyuma, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kupigana na mtu. Yule ni mume wako tu.
Hapo umemaliza kila kitu. Angalia mke wangu usije kusahau.
Hapana, siwezi kusahau.
Haya. Nipe mahesabu.
Matumizi 100,000.
Acha basi. Yaani kwanza nihakikishe.
Hivi mume wangu, faida 150,000.
Kipaipai huyu namjua mimi. Basi ni makubwa tena.
Alafu yule ana hasira sana. Kwa mwisho wa siku mimi siwezi kutaki kugombana naye yeye. Ndio maana nimeona bora nikwambie tena, ni vizuri kwa sababu umekuja. Na kingine amenikataza hata nisije pale kwenu, wala kumpa ushauri wowote, wala kuongea na wewe, hata nikushauri jambo lolote hataki. Amesema sitaki uongee na mke wangu, Sitaki umshauri jambo lolote mke wangu, sitaki uwe na ukaribu na mke wangu wala kwa jambo lolote. Nikasema hakuna neno, sawa.
Kwa hiyo unajua nini Shem? Nashukuru na pia naomba sana samahani. Samahani sana kwa kukusumbua, samahani kwa kuja hapa bila hata sijui hata nisemeje. Umenichanganya akili kwa kweli.
Sawa, usijali Shem.
Tuonane. Hivi mme wangu, una nini wewe? Yaani wewe kunituma mimi kwenda kuongea na Benja, kumbe umelivuruga mwenyewe alafu unaniambia mimi niende nikaongee na Benja. Wewe kunifanya mimi nionekane mjinga. Yaani naonekana kama nimetumwa vile. Yaani sijui kama yaani sijui unajua umeniuzi. Wewe umelianzisha mwenyewe. Alafu naomba niende kaongee na Benja sijui nini nini nini. Wewe. Wewe kunizusha sura mimi.
Kwani tatizo liko wapi? Shida ni nini?
Wewe kumbe ugomvi wenu na Benja nyinyi mnaujua wenyewe. Alafu unakuja hapo unaniambia mambo mengine. Naenda kule naambiwa mambo mengine, una maana gani?
Ugomvi? Kunaye ugomvi mimi na Benja?
Alafu unajua una akili eh?
Nakuuliza, wewe ndio umesema umetoka huko. Kunaye ugomvi mimi na Benja?
Ulivyotoka hapo ulivyoniambia kwamba niende nikaongee na Benja, mlikuwa mna ugomvi gani? Si umesema aliondoka hapa amekasirika?
Sasa mimi sijui kwani mimi akiondoka mtu kakasirika ni mimi ndo ni yeye ugomvi na yeye?
Sasa nakwambia siku nyingine mkiwa mna mambo yenu ya kijinga, mmetibwana mambo yenu ya kiume ya kijinga ambayo mimi siyajui, msije kanishirikisha hata siku moja. Sijui umenielewa?
Mimi hata sikuelewi unajua.
Utaelewa. Jidai uelewi. Mambo uanzishe wewe mwenyewe, alafu utakemea nikaongee kama mjinga mjinga. Mimi naonekana mjinga. Chizi, punguani, sijui chochote. Yaani tusiharibiane heshima. Tusiharibiane heshima hata siku moja mume wangu. Tusiharibiane heshima. Kama ulivyokuwa unataka mimi nikuheshimu, naomba na wewe uniheshimu. Usikae kunituma hata tena hata siku moja, usikae.
Kwani mama amekumbwa na nini? Pengine anaweza kuwa kuna tatizo kwa sababu sio kawaida yake kukuja hivi. Anasema na mimi naye matatizo nimegombana na Benja.
Unajua Naomi, katika hii dunia watu wengi sana changamoto yetu kubwa ni mahusiano. Wala mimi sina nia ya kukuchezea. Mimi yangu ni nzuri sana kwako. Mimi nahitaji kufanya maisha na wewe. Nahitaji kukuoa. Lakini kama hata wewe pia utakuwa na msimamo, kwa sababu nimegundua kwamba ni mwanamke ambaye unanifaa, mwelewa na una akili pia. Kwa hiyo utayari wako utanifanya hata mimi mambo yangu yaende haraka sana.
Hivi kweli baby kabisa unamaanisha unachokiongea?
Yeah, niko serious.
Kwa kweli unataka kunioa?
Niko serious. Unajua wanawake mnakuwa hamuaminiki kwa sababu tayari inawezekana labda huko ulikotoka ulishawahi kuumizwa, lakini yote ni mapito tu.
Amna, sio hivyo. Yaani siku hizi wanaume wengi yani mpaka wawe na msimamo kama unajua kuoa sio kitu kirahisi. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye atapropose kwamba sijui nataka nikuoe, nataka hivi. Yaani nimefurahi sana.
Asante. Na ukiona mwanaume anatangaza ndoa kwa mwanamke basi da. Unajua kuna vitu vingi sana.
Nafurahi. Ndio.
Kwa kupenda matunda wewe?
Tunaongeza damu ili.
Wacha wewe. Ngoja.
Amna linginelo vipi? Kwa hiyo mimi ndio sitaki.
Ya wapi haya?
Yaani.
Mbona matamu sana?
Yaani kwa kitu ambaye nilizungumza nikakujua ni mtu ya maana. Kwani Benja wewe ndio mtu ambaye ina akili.
Za kitu.
Safi, shikamoo.
Marahaba.
Za huko.
Sio nzuri sana.
Haya, na leo kulikoni?
Hali ya biashara imekuwa mbaya. Unajua mbaya? Yaani hapa nilipo mimi hata ikilia simu hivi kuipokea naogopa, najua baba mwenye nyumba anataka kodi yake pale kwenye eneo la biashara. Alafu unajua nadaiwa kodi huu mwezi wa pili sijalipa. Yaani hapa nafikiria nifunge, lakini akili inaniambia nisifunge. Kwa sababu nikifunga ina maana kwamba na mji nihame. Ndio nategemea biashara pale unajua.
Kwa hiyo unataka kuniambia miezi yote hiyo tumefanya biashara kodi hulipi?
Alafu nakaa eti wewe mnajide mnabibishana hii kitu hiyo. Sikiliza, wewe utakuja kuota manyonyo. Wewe utakuja kuwa kama mtoto wa kike. Kitu ambacho nimezungumza na wewe umeenda kumwambia mke wangu kila kitu kwamba mimi nimekukataza wewe usiongee na mke wangu, wewe usifanye kitu chochote pale nyumbani usikuje. Benja, nimeshawahi kuongea mimi na wewe hiyo kitu.
Kapalalai, ongea taratibu ndugu yangu.
Niongee taratibu vipi? Niongee taratibu vipi? Ina maana ulichomwambia mke wangu ni sahihi?
Nisikilize basi ndugu yangu, kwani hayo mambo yametokea wapi?
Una kitu gani kipya Benja? Unaye kitu gani kipya wakati kila kitu mimi najua? Alafu najidai, wewe angalia, sijui nini na nini. Orege. Wewe.
Nisikilize ndugu yangu. Hapa ni nyumbani kwangu. Umeamua kuja kunizalilisha? Eh?
Nikusamilishaje?
Umeamua kuja kunizalilisha?
Nikusamilisheje? Toka hapa. Mimi nahangaika nasema wewe ni ndugu yangu, nikipata matatizo ya kuja kusema nije kusema kwa kwako. Leo nakuja kuzungumza na mke wangu eti oh, utaki uje usiongee kwa wili. Tusi nini? Yo huo nimekwambia utakuja kuota manyonyo. Hata mnakula hii mnajidai mnapendana.
Sasa nini sasa ndugu yangu?
Mnapendana nini hapa? Toka hapa.
Kumbe una njaa. Baby, usijali. Huyu ni rafiki yangu. Tunafanya naye biashara. Sasa katika mambo yetu huko kidogo kuna mambo kidogo yametokea, wala usijali. Sawa eh?
Mbona unachoniambia wewe na alichokiongea yule ni vitu viwili tofauti.
Sio kama kodi silipi. Kodi ina muda wake. Ndio maana nimekwambia na miezi miwili sasa hivi nadaiwa. Kwa sababu biashara imekuwa mbaya, ina maana kwamba hata pesa ya kutoa kodi imenishinda kwa mwezi uliopita. Kwa hiyo nikichanganya na mwezi huu, miezi sijui umeelewa?
Hilo nini?
Sasa nikifunga, yani nikishindwa, ina maana mwezi huu, ina maana kwamba kisheria ya mkataba wangu ni kwamba natakiwa nipaachie pale. Na nikipaachia ina maana kwamba sijui hata nafikiria kitu gani cha kufanya tena. Shughuli ziko nyingi, lakini shughuli uliyoizoea ambayo inakuingizia pesa ndiyo ambayo nafikiri unaitegemea, wewe unalijua. Sasa ninaelekea kufeli katika sehemu ile, tunafanyaje?
Sasa ngoja nitulize akili tujue tunafanya nini, lakini swala la kufunga biashara mimi hata sikushauri.
Huyu anaitwa Nasra.
Ndio.
Huyu atakuwa msaidizi wetu hapa nyumbani.
Ni vizuri, lakini sikubaliani nalo sana hilo swala la kuwa na binti mwingine.
Kaumbea umbea fulani hivi, kaubiriti ngoma kati ya wewe na yeye, kati ya mimi wewe na yeye. Mimi sitaki kuonekana mimi mbea. Mimi sifa yangu mimi sina sifa umbea, na sifa kutafuta hela.
Hiyo kitu ambayo unasema kwamba maneno yamechukulia huko yamepeleka huko, oh, na sisi watatu inakuwa nazunguka namna hii na yeye. Mimi sijui.
Naomi. Naomi.